Praise be to God. Na amewaelekeza because hapa nilikwambia ya kwamba wakati ambako tunaambiwa ondokeni mwenende mukaenee na mkachukue milima ambayo nimewapatia, bado kuna matayarisho ambayo tunahitaji kufanya, na tusiangalie ni akina nani na gharama ambayo tunaenda kulipa na ni akina nani ambao hao tutapatana na wao katika njiani mwetu. Praise be to God. Because along the way, kama vile mtumishi alituambia ya kwamba tutapatana na challenges, but because we have our Lord Jesus Christ and he is the one who have authorized us to break the camp and we go and advance. Yes, along the way we are going to find some challenges. Lakini hata tunapopatana na zile challenges, tusikubalie zile challenge ziwe ambazo zitaweza kutukwaza. Praise be to God. Tutapatana na watu katika njiani waanze kutuambia kwamba hamungefanya hivyo, mungefanya hivi, hamungeenenda katika hii njia, mungeenenda na hii njia. Praise be to God. Na hili lilifanya wana wa Israeli wawe watu ambao walikaa wakirandaranda. Praise be to God. Hebu tusome pale katika mstari wa kwanza katika Deuteronomy chapter 2, usikie vile Mungu ananena na watu wake na anawaambia ndio amewapatia mji, ndio kila kitu ameprovide, and everything that they needed he give them. Hebu sikiza. Kisha tukageuka nyuma na kusafiri kuelekea jangwani kwa njia inayoelekea baharini ya Shamu, kama Bwana alivyonielekeza. Kwa muda mrefu tulitembea kuzunguka vilima katika nchi ya Seiri. Praise be to God. Hawa ni watu ambao wako na neno, lakini sikiza vile Mungu anasema. Mose anawaambia katika wakati ambapo tulichukua na tulinenewa tuondoke katika kambi, tulichukua safari yetu, lakini kwa muda mrefu tulizunguka. Praise be to God. Na tukaelekea jangwani kwa njia inayoelekea bahari ya Shamu. Wakielekea na wako na mwelekeo. Praise be to God. Kwa sababu Mose anasema ya kwamba kama Bwana alivyonielekeza, kwa muda mrefu tulitembea kuzunguka vilima katika nchi ya Seiri. Praise be to God. Tugekora ndio tumeambiwa chukueni huu mwelekeo na nimewapatia njia ndio hii. Lakini watu wa Mungu wakawa wamekaa mahali pale sana. Hebu sikiza tena Mungu vile anasema na watu wake. Kisha Bwana akaniambia, umetembea kuzunguka hii nchi ya vilima kwa muda wa kutosha. Praise be to God. Watu ambao wako na mwelekeo, watu ambao wameambiwa vunjeni kambi na wakazivunja, lakini walipofika tena katika nyikani wakawa wamekaa kule sana, wamezunguka zunguka. Ukisoma Kiswahili kingine inasema wakawa wanarandaranda. Praise be to God. Mumerandaranda huku sana, mumezunguka zunguka huku sana. Praise be to God. Hamuenendi, hakuna mahali mnaenenda, muko tu pale. But it is our high time tuamuke, tuambie Mungu, now tumekubalia kutumikia na kusikiza sauti yako. Hatutaki tuenende kulingana na vile ambavyo sisi tunajua, hatutaki tuenende kulingana na vile ambavyo marafiki watatuelekeza, lakini tuna mwelekeo wako Bwana. Praise be to God. Mungu akasema, umetembea kuzunguka nchi hii ya vilima kwa muda wa kutosha. Sasa geuka kaskazini, wape watu maagizo haya. Mko karibu kupita katika nchi ya ndugu zako ambao ni wazao wa Esau. Praise be to God.
Na mtumishi ametuambia we need to step out from our comfort zone. That means hawa watu hata ingawa wameambiwa ondokeni, they are still in their comfort. They are not satisfied with the word. They are not ready to go and take possession of the mountains that they have given, the God has given them. God has provided everything. Na ukisoma ukiendelea na haya maandiko utasikia ya kwamba Mungu aliwapatia chochote kile ambacho walihitaji. Anawaambia hamukupungukiwa na chochote. Maana walipokuwa wakitoka Misri, Mungu aliamuru wa Misri waweze kuwapatia mali ili wanapoenenda, Mungu alijua ya kwamba kuna mahali ambapo mtafika. Kwa sababu nasikia hapa anapoambia mmefika sasa, mnaenda kuvuka na kuingia nchi ya ndugu zenu Esau. Lakini sitaki hata wampee kitu hata kimoja. Nataka chochote na chakula ambacho mtakula huko mkilipie. Kwa sababu Mungu alikuwa amewapatia na ameprovide chochote ambacho walikuwa wanahitaji. Praise be to God. We have to go and take possession of our mountain. Katika hali hiyo ambayo uliomo ndani yake, wacha kuendelea. Ndio umeondoka na umepiga hatua, unasema nimeanza kutafuta pesa ya kuweka biashara, lakini bado uko pale katika kulegea legea, unaendelea kuzunguka zunguka. Lakini Mungu anakuambia umezunguka vya kutosha, umekaa katika hiyo hema vya kutosha, ondoka sasa, enenda ukaweze kutimiza mapenzi yangu, enenda ukachukue milima ambayo Mungu amekupatia. Praise be to God. Wacheni watu wa Mungu tukubalie kuamuka. Na nilikwambia kwa sababu hawa watu kuna kitu ambacho walikuwa wamekosa. Hawakuwa wamekubalia kubadilishwa. Na Biblia ilituambia kwamba lazima tukubalie kubadilishwa, tufanane na Kristo ili tuweze kuingia katika utukufu na utukufu mkuu zaidi. Lazima tukubalie kubadilishwa. Na nataka nikuhakikishie, ukikubali kubadilishwa, mwaka utakapokuwa umeisha, ukienda kuisha, hata tukifika mwezi wa 6 utakuwa na mabadiliko, utakuwa umeanza kuona progress katika maisha yako ikiwa umekubali kubadilika. Lakini tukifika mwisho wa mwaka uone hakuna mabadiliko katika maisha mwako, jua si neno lilikuwa na shida, wewe ndiye ulikataa kugeuka na kubadilika. Ndiposa hawa watu unaona wakisema, na Mungu anawaambia mumezunguka zunguka hapa sana na mumezunguka vya kutosha. Praise be to God. Ni mwikarire kaundu-inĩ gaka mũno, ndũretĩkĩra gũcenjia. Mwĩcirĩrie waku no nginya wambĩrĩrie gũcenjia, jinsi ambavyo huwa unafikiria, jinsi ambavyo huwa unajua. Ukiwa katika kambi you are limited. Praise be to God. Au mawazo yako hayajapanuka. Ndiposa Mungu anakunenea na kuambia sasa kile nahitaji, panua mawazo. Umezoea tu kukaa hapo katika hema, na ujue ukiwa ndani ya hema hakuna kuendelea. Nikaa ukiwa kwa plot ya kukodisha, hawezi, kuna mambo huwezi fanya ukiwa huko because you are limited. You are staying according with the limitation that they are there. Katika hiyo plot si yako. Kwa hivyo kuna ila hata ukitaka kufuga kakuku huwezi fuga kwa sababu ni, na hata ukitaka kufuga uwe unaona mahali ambapo unaweza fugia hiyo kuku, lazima uombe mwenyewe ruhusa because you are limited. Lakini kungekuwa ni kwako, ungeweza kusema ya kwamba mahali hapa naweza fuga kuku, hata pengine naweza lisha kondoo za maziwa. Praise be to God. Because you are not limited. Na huko ndiko Mungu anataka tuenende, mahali ambapo hatuna mapungufu, mahali ambapo tuko na uwezo wa kuenea zaidi. Si hapa tu Mount Horeb, Mahali ambapo tuko limited, mahali ambapo nyikani hatuna uwezo wa kuweza kufanya mambo because we are still in the journey, lakini unapata tuko katika safari, lakini tunajipata tunazunguka tu mahali pamoja. Si tuondoke katika hapo mahali ambapo ni pa kuzunguka mahali pamoja, katika jina la Yesu Kristo. Katika biashara yako anza kufanya mambo ambayo ni ya kupanuka. Wacha kuangalia tu hilo jambo ambalo unajua, panua mawazo. Anza kusema ya kwamba si nikiongezea bidhaa fulani sinaweza pata mapato zaidi. Si nikianza kufanya jambo hili hata hapa tu niko, sinaweza anza kupanuka zaidi. Anza kuona kupanuka zaidi na kupanuliwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Na Mungu mwenyewe anatumana na ametumana na anasema ya kwamba nimeachilia mtumwa wangu, mtume wangu, ili aweze kuwaelekeza. Nami naja kwa sababu mmekuwa mkinitamani nije, na mmekuwa mkisema ya kwamba tunatamani kukuona Mungu ukiwa pamoja nasi, lakini bado hata mioyo yetu yahitaji kuwa tayari tubadilishwe. Praise be to God. Kwa sababu kule ambako pengine tumetoka, kule ambako tumekuwa tukipitia, kuna mambo na kuna uchafu pengine tumeenda tukipakwa. Kuna mambo ambayo pengine tumefanya yameonekana na Mungu ni najisi, hata kupelekana na sisi saa zingine anakataa. So twafaa hata tubadilike. Tunapobadilisha mawazo yetu, tubadilishe hata nafsi zetu, ili Mungu anapokuja, anapogongagonga nafsi zetu, anapogongagonga mlango wa nafsi zetu, apate nafasi, na anapoingia aone ya kwamba moyo ambayo ameingia ni moyo safi. Katika kitabu cha Malaki chapter 3, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba nimetumana, msifadhaike, niko pamoja nanyi na naja kuhukumu chochote kile ambacho kimekuwa juu yenu. Praise be to God. As long as mmekubalia kuandamana na mimi, na mimi niko tayari kuandamana nanyi katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba angalieni, nitamtuma mjumbe wangu atakaye andaa njia mbele yangu. Ndipo ghafla Bwana mnaye mtafuta atakuja hekaluni mwake. Mjumbe wa agano ambaye mnaomuonea shauku atakuja, asema mwenye nguvu zote. Praise be to God. Ati angalieni. Praise be to God. Still God is calling us na anatuambia, ebu fungukeni macho, muangalie na mtazame. Nimemwachilia na mtume mjumbe wangu, nimemtuma mjumbe wangu atakaye andaa njia mbele yangu. Praise be to God. Atakaye andaa njia mbele ya Mungu kufika. Let us prepare our ways. Tuandae njia zetu, tuandae mienendo yetu, ili Mungu anapokuja, kwa sababu ashatumana mjumbe wake ni neno lake, amelituma na amelitanguliza, ili lije lianze kuandaa mioyo yetu, ili tunapoingia katika nchi na milima ambayo ni ya ahadi ambayo Mungu ametuahidia, tuwe watu ambao watakaofika mahali Mungu alikuwa amekusudia. Tuwe watu ambao watakuwa tayari kumpokea Mungu anapokuja. Hebu sikiza vile anasema, baada ya kutengeneza njia, ndipo ghafla Bwana mnayemtafuta atakuja hekaluni mwake. Praise be to God. Ati hĩndĩ ĩyo tũgakorwo tũthondekete njĩra citũ, o rĩmwe nĩguo nake Ngai agakinya.
Yake. Praise be to God. Kwa sababu gani? Already ameona watu ambao wamejiandaa, watu ambao wako na usafi ndani yao. Anasema ghafla Bwana mnayemtafuta atakuja hekaluni mwake, mjumbe wa agano ambaye mnayemwonea shauku. Praise be to God. Wengine tumekuwa tukitamani kusikia neno ambalo litatutoa katika makaburi ambayo tuko ndani yao, neno ambalo litatutoa katika hizi hema, neno ambalo litatupatia mwelekeo na tutasikia kweli ni Mungu amenena. Sasa huo mjumbe Mungu ashamwachilia. Praise be to God. Huo mjumbe ambaye tumekuwa tukimwonea shauku, naye ghafla Mungu atakuwa amefika, na anasema ya kwamba mwenye nguvu zote ndiye asema hivyo. So haijalishi nguvu ni nguvu gani imekuwa ikikulalia, haijalishi ni akina nani hao wamekuwa tatizo kwako, haijalishi ni maroho ya aina gani yamekuwa ndani yako, haijalishi ni magonjwa magani yamekuwa yakikulemea, umekuwa ukikimbizana nayo na ukipigana nayo, haijalishi, mwenye nguvu zote ndiye amenena. Mwenye kule ambako kunatawaliwa ndiye anayenena siku ya leo, na anakuambia ya kwamba katika utawala ambao umeishi kukutawala, mimi nikiwa mwenye nguvu zote naja kukupigania, naja kukupatia uhuru wako katika jina la Yesu Kristo. Alinena na akatuambia kwamba on Friday ninakuja kurejesha neema ambayo ilikuwa yenu. Ninakuja kukusanya mataifa wote ili niweze kuwahukumu na nyinyi niwapatie haki yenu. Wengine wetu tumeishi kufinyiliwa, umeishi katika hali ukijaribu hili jambo haliwezekani, lakini sasa mwenye nguvu zote yeye ndiye anayekunenea, anakuambia naja upesi, naja haraka nikulipishie. Lakini twafaa kujiandaa. Praise be to God. Hebu sikiza neno la Mungu jinsi ambavyo laendelea kusema. Lakini ni nani atakaye kustahimili hiyo siku ya kuja kwake? Praise be to God. Tahadhari, kwa sababu tumekuwa tukitamani na tukitafuta huyu Mungu. Praise be to God. Kuja kwake kutakapokuja, atakapokuja na amesema naja, lakini Biblia inauliza au anauliza, lakini ni nani atakayestahimili kuja kwake? Siku ya kuja kwake. No ũcio getiria mũthenya ũcio wa gũka gwake. Praise be to God. Are we ready? Are we prepared enough? Ndiposa nimekwambia Mungu anahitaji watu ambao wako tayari, watu ambao wamekubali kulifuata neno lake, si kuenenda tu, si kukaa tu hivyo wamelegea legea. Ni watu ambao mioyo yao watakuwa wameitayarisha. Ndiposa anauliza, ni nani awezaye kusimama? Kusimama atakuwa kusimama atakapotokea. Rĩrĩa Ngai akaumĩra rĩ, no ũcio ũgakorwo na hinya na ũhoti wa kũrũgama. Praise be to God. Kwa nini tunaulizwa hivyo? Ni kwa sababu atakuja kaa moto. Lakini sasa mioyo yetu lazima tukubalie itengenezwe, kwa sababu along the way na katika kambi ambazo tumekuwa ndani yake, zingine tumechafuliwa. Lakini sasa kwa sababu tumeambiwa tutoke, na tunapotoka tunaandamana na Mungu, Mungu mwenye ni msafi, na pia sisi lazima.
na wasafi kaa yeye. Sasa atakapotokea tutakubali moto wake uanze kutuosha, maana sisi ni wajumbe wake, sisi ni watu ambaye ameteua na amekubalia ya kwamba nitaandamana nanyi niende nanyi, lakini ili niende nanyi lazima muwe safi kamili. Anasema hivi, kwa kuwa atakuwa kama moto wa mfua fedha au kama sabuni ya afuae nguo. Praise be to God.
Amen.
Ati Bwana wakati atakuja, unajua tumekuwa tukisema ya kwamba oh, Mungu kuja na usitumane, jilete wewe mwenyewe. Sasa jiulize, je, atakapokuja nitamstahimili? Atakapokuja nitaweza kusimama katika hiyo siku atakuja? Maana atakuja kaa moto wa yule ambaye atengenezaye fedha ya mfua fedha au kama sabuni ya mfua nguo. Praise be to God.
Amen.
Wakati unafua nguo, kuna vile ambavyo huwa unazifua, unahakikisha ya kwamba kani mahali ambako kuna stain, kuna vile ambavyo huwa unashinda hapo mpaka ukubali, mpaka hiyo stain iweze kuisha.
Amen.
Na unapofanya hivyo, unafanya hivyo ili kuona ule usafi umekamilika. Wakati ambako tunaingia fedha huwa inaoshwa, inaoshwa na moto. Kwa nini? Ili iwe safi. Sasa Mungu atakapotokea, anatokea kama moto, kwa sababu kule ambako pengine tumekuwa aidha ni katika ndani ya familia zetu, kuna mambo ambayo yalikuwa huko. Wengine tumetoka hata katika familia ambazo zimeishi kuwa ndani ya uchawi, ambazo zimeishi kuwa na unajisi, lakini ule unajisi umetunajisi. Na sasa Mungu anapokuja lazima tufanane na yeye. Atakapoanza kuchoma kile ambacho kimekunajisi, ule uchawi uondoke ndani yako, ule unajisi ambao umenajisiwa ndani ya familia yenu, ule urafiki ambao mlikuwa na marafiki wengine wakakunajisi, atakapofika aanze kukuosha, aanze kuwasha moto wake.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Ili tukamilike na tukubalike mbele zake. Praise be to God.
Amen.
Biblia inaendelea kusema ataketi kama mfuaji na asimame na asafishe fedha, atawatakasa Walawi. Praise be to God.
Amen.
Walawi ni watumishi wa Mungu na sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni uzao wake. Sasa ananenea nafsi zetu, anatuambia nitakuja niwasafishe kama mfua fedha, na kama vile yule mwenye fedha huwa anazisafisha kwa moto, maana fedha huwa inasafishwa kwa moto. Nyinyi Walawi, nyinyi watumishi wangu, nitakuja nianze kuwasafisha na moto wangu. Na anafanya hivyo kwa nini? Hebu sikiza sababu ya kuwa anasema atawatakaza Walawi naye atawasafisha kama dhahabu na fedha.
Amen.
Kisha, praise be to God, kisha Bwana atakuwa na watu watakao leta sadaka katika haki.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Ati hata tutakaposogea mbele zake tukiwa na sadaka za sifa tutazitoa kwa haki. Ati tukisongea mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa na sadaka za sifa zetu tutaweza kupendeza mbele zake, wakati kwa sababu ametuosha. Wakati ambako tutasongea na sadaka za fedha na dhabihu zetu, tutakapozileta hekaluni mwake tutakuwa tumekubalika na yeye katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anaendelea kusema, nazo sadaka za Yuda na Yerusalemu zitakubalika kwa Bwana kama katika siku zilizopita, kama katika miaka ya zamani.
Praise be to God. Lakini hizi zitafanyika wakati gani? Wakati ambako tutakuwa tumekubali kuoshwa. Wakati tutakuwa tumefanywa, tumeoshwa na huo moto wake. Praise be to God. Ambia Mungu, nioshe na huo moto wako, uchome chochote ambacho hakifai, ili niwe safi kabisa mbele zako. Praise be to God. Twathambio twĩtĩkĩrĩke, hĩndĩ ĩyo nake Ngai nĩagoka na ithuĩ nĩtũkambĩrĩria kũmũrutĩra magongona, na magongona marĩa tũkaruta nĩ magetĩkĩrĩka mbere yake, nĩ tondũ tũrĩ andũ atheru na ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ nĩ itheretio. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema, basi nitakuja karibu nanyi. Praise be to God. Na umesikia hapo kwanza amesema ya kwamba nitarejesha na mtakubalika kama vile ambavyo mlikuwa mmekubalika hapo zamani. Sadaka zenu vile ambavyo mlikuwa mnazitoa na zikubali, hivyo ndivyo nitakapozikubali. On Friday alituambia ya kwamba nitawarejesha na nitafanya muwe kama vile ambavyo mlikuwa hapo zamani. Hata sasa amesema hivyo hivyo nitawafanya na nitarejesha utukufu wenu. Na alikuwa amenena kuhusu Yuda na Yerusalemu. Hata saa hii amenena kuhusu Yuda na Yerusalemu, atawasafisha wawe safi, wakubalike mbele zake, wanapoleta dhabihu zao wakubalike na zikubalike, kwa sababu ni wasafi. Na wakati huo naye anasema, katika wakati huo basi nitakuja karibu nanyi ili kuhukumu. Praise be to God. Hĩndĩ ĩyo mũgakorwo mũtherete, na niĩ nĩngoka ndĩmũkuhĩrĩrie nĩgetha nduanĩre. Praise be to God. Ili niweze kuhukumu. Anasema ya kwamba nami nitakuwa mwepesi kushuhudia dhidi ya wachawi, wasinzi, waapao kwa uongo, wanaopunja vibarua malipo yao, wanaowaonea wajane na yatima, na wanao wanyima wageni haki, lakini hawaniogopi mimi, asema Bwana mwenye nguvu zote. Praise be to God. I am declaring today, may the Lord cleanse us. Mungu na akatusafishe tukafanane naye. Anapotusafisha, tunapokuwa safi, aweze kutukaribia, aanze kuhukumu kila chochote ambacho kimewahi kuwa kinyume na sisi. Chochote kimewahi simama kinyume na maisha yako. Aidha ni watumishi ulipendenda ukajifunganisha na wao, wakawa wameenda kinyume na wewe. Aidha ulipatana na watu wakaanza kukupiga ili waweze usiweze kuinuka. Sasa Mungu amenena na amesema, kwa sababu nimewaosha na nimewaosha na neno langu. Praise be to God. Sasa kwa sababu nawaosha, nimekuja karibu na nyinyi na nimekuja kushuhudia na kuhukumu na nahukumu kwa upesi. Praise be to God. Anasema nakuja kuhukumu kwa upesi dhidi ya wachawi. Praise be to God. Wachawi wote wanahukumiwa. Wachawi walionena juu ya maisha yako, aidha ni wachawi wa mdomo. Unajua kuna wachawi wa mdomo, si lazima wawe nĩ arĩa ati no nginya akorwe mũrogi ũrĩa wa mbogo. Asha, anaweza kuwa mchawi alinena tu na maneno, mwingine alienda akafanya kafara zake. Hao wote Mungu anasema naja kusimama dhidi ya hao wachawi, dhidi ya yeyote aliyesimama kinyume na watu wangu. Sasa naja kuwahukumu katika jina la Yesu Kristo, na hakuna ambaye atakayestahimili hii hukumu. Kabla hukumu itakuja, sibadilike, ufanane na ukubali moto wa Mungu kuoshe, uachane na kazi mbaya zako, Mungu akuoshe. Maana anakuja kuhukumu dhidi ya wachawi, Dhidi ya wazinzi ambao walichukua wasichana wetu wakawafanya wakawauza, wakawapigia kura, akaweza kuchukua vijana wetu kuwaelekeza katika uzinzi. Mungu anakuja kuwahukumu katika jina la Yesu Kristo. Na familia zetu sasa zinasimama kwa sababu Mungu ni yeye mwenyewe amekuja kuhukumu na ni yeye mwenyewe amenena. Na anaponena ananena akijua ya kwamba hawa ni watu wangu na vile nimewanenea lazima litatimia katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni nani alisema au alinena, lakini Mungu anaposimama katika hukumu yake, anasimama na kusema ya kwamba naja upesi kuhukumu. Wengi wamekuwa wakijaribu kuinuka, lakini wanapojaribu kuinuka wanapata ya kwamba wamegongwa, wanarudishwa chini. Mungu anakuja kuhukumu kwa wale wote ambao wameishi kuinuka dhidi ya watu wa Mungu ili kuwadunisha katika jina la Yesu Kristo. Walionena kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, Mungu anakuja kuwahukumu katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye alisema ya kwamba ndoa yako haitasimama, ya kwamba hautaenenda, ya kwamba hautaweza kustahimili na kusimama katika wokovu, akafanya ya kwamba ubackslide, hao wote Mungu anasema naja kuwahukumu. Praise be to God. Hata wengine wamekuwa wakifanya kazi ngumu, wamekuwa wamefanya kazi lakini mshahara hawapati. Ndio umekuwa na bidii sana, lakini ukiangalia kazi ya mikono yako, kile ambacho huwa unafanya na hizo fedha ambazo umepata haupati. Lakini kuna mtu aliingia pale katikati akasimama na akasema ya kwamba hautaendelea, utakuwa ndio unapata pesa lakini hazitakuwa zinakusaidia. Lakini Mungu ananena, anasema ya kwamba hao wanaowanyima wafanyikazi mishahara yao naja kuwahukumu. Wanaowanyima wajane haki yao naja kuwahukumu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni nani, haijalishi kafara zao walitolea wapi, haijalishi walikuwa na nguvu gani. Mtumishi au mfalme wa Mungu anaitwa Hezekia alisimama mbele za Mungu, maana alikuwa amevamiwa. Praise be to God. Jeshi la mfalme wa Ashuri, mfalme ambaye hakuna yeyote angemstua, hakuna taifa hata moja lilikuwa limempiga, lakini yeye alikuwa anapiga mataifa yote. Akainuka kwa ajili ya taifa la Israeli katika wakati wa mfalme Hezekia. Alipoinuka Hezekia akaletewa barua na watu wakaambiwa ya kwamba huyu mfalme kubali tu vile anataka, kwa sababu hakuna yeyote aliyestahimili vita zake. Lakini Hezekia akaenenda mbele za Mwenyezi Mungu, kama vile neno linatuambia mwenye nguvu zote ndiye anasema na sisi, ndiye anakuja kuhukumu. Yeye Hezekia akaenenda na ile barua alikuwa ameletewa, akaenenda katika hekalu lake, na Mungu si amesema anakuja katika hili hekalu lake.